2021.
2021.
Mm.
Okay. Compared, like kwa maoni yako wewe mwenyewe,
Mm.
struggle ya Kenya na struggle ya hapa, what's the difference?
I mean, struggle ya hapa.
Yeah.
At least ukistruggle, you'll get something after it.
Yeah. So
But Kenya, you'll struggle, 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 but
opportunities ni limited, and that's my argument, right?
yeah. Mm-hmm.
So I rather come nikuja mahali kama hapa, nikipata opportunity nikuje ni struggle.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I mean, this sisemi like kama ningekuwa na pesa mimi singetoka wapi? Singetoka Kenya. Nani angetoka Kenya kama angekuwa na pesa? Honest, wewe ungetoka?
Hell no.
So and that's the thing. Ndio nasema hapa kuna opportunities. I mean, they are not limited. So long as you know, if you, I mean, the beginning, mimi karibu nirudi after how many months? Karibu nirudi after how many days but hata iko imefika December. Karibu nikaambia coach mimi nataka kurudi kwa sababu the life was really hard. But then those days hata hatukuwa tunapewa work permit. Tulikuwa tunapewa work permit like after 6 months. And that was tough. Ungetoa wapi pesa? Huwezi tegemea wazazi. Wazazi hawana pesa. Utafanya nini? But this is the thing. I'm not overly selling the idea kuwa majuu is the best. No, there is no day nimesema majuu ni like the crazy is the best. Mi nasema there are opportunities. There are chance. You have a chance. You have a chance to turn things. Hapa tuseme mtu amefinywa nyumbani, anahitaji, ana struggle. I can go, tuseme hata sina kazi, I can go and do delivery job. Tuseme nifanye DoorDash ama kitu inaitwa skip dish, na deliver chakula, nafanya nini? I can cash the money. I can make $100 if I want. Even hata nikiwa broke, there is an opportunity. So long as unajua kuendesha gari, status yako iko perfect. I mean, you can do something. So I don't see how somebody can compare kwa maisha ya huku ni ngumu compare struggle ya Kenya na huku ni sawa. No, there's no way. Because I don't know. Sijui tunaweza elewana aje. But that's it. Me, I'm not selling the idea kuwa kila mtu atoke Kenya. This place actually is not for everybody.
It sucks anyway.
Yes?
Si poa.
It's not for everybody. I mean, for example, sisi wote tumekuja hapa, sisi wote tufanye nursing program. Mimi nimejaribu kufanya kazi ya ku inaitwa nini hiyo simu? Nisaidie hata niacheni jokes. Kurene.
Okay.
No CLK here. Wait, wait. Wait, wait.
Support worker.
Yes, support us. Nitumie hiyo jina ingine.
Community support worker.
No ya kuchunga nini?
Healthcare aid.
No ya kuchunga manuki. Acha nisaidie.
Ya group
Ya grupo. Right?
Yeah, support worker.
Yeah. Nimejaribu hiyo. Nimeenda one day, 2 days, nyumba nyingine hapa hapana, nikasema hapana. Sio kila mtu. Sio, not for everybody. And it's the same thing, right? You don't have to come here.
Mm-hmm.
It's not for everybody again, right?
Yeah.
Yeah. But remember, if and when you get an opportunity, just do it, man. Do it. Because it opens doors for you. Akili inafunguka. Lakini kama nyinyi kwenu ni politician na mnaweza iba, I mean, if you can make life happen in Kenya, just do it.
Yeah.
If you can come here and make life happen, just do it. You don't have, I know unafikiria, nini, there are people doing really good, really good. They're rich, they make money, but I mean, it's possible. Like of course kuna bills, so I don't see, don't even make comparison ati maisha ya huku na pale Kenya ni sawa. No, it's totally different. Here, there is an opening. Ndio hivyo. Mtoto amelia sasa nitakata hapo. Mtoto,